Mitano tena, kazi iendelee. Mama Samia, mitano tena, kazi iendelee. Ndugu mwenyekiti wa CCM wa mkoa wetu wa Arusha, ndugu mwakilishi wa mkuu wetu wa mkoa, mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na viongozi wote meza kuu, itifaki mzingatiwa. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, tamko la kuunga mkono maamuzi ya mkutano mkuu maalumu wa CCM taifa uliofanyika tarehe 18 mpaka 19 mwezi wa kwanza 2025 jijini Dodoma. Ndugu mwenyekiti wa CCM wa mkoa, kwa kuzingatia azimio au maamuzi yaliyofanywa na wajumbe wa mkutano mkuu maalumu wa CCM taifa uliofanyika tarehe 18 mwezi wa kwanza na tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025 jijini Dodoma, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kinatoa tamko lake kama ifuatavyo. Moja, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kwa kauli moja kinatoa tamko la kuunga mkono maamuzi ya mkutano mkuu maalum wa CCM taifa uliofanyika tarehe 18 mpaka 19 mwezi wa kwanza 2025 kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete na kumteua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, katibu mkuu wa CCM, kuwa mgombea mwenza. Aidha, tunaunga mkono pia kwa mkutano mkuu huo kumthibitisha Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka wa 2025. Mbili, wana CCM na hata wananchi wapenda amani na maendeleo wa mkoa wa Arusha tumefikia hatua hiyo ya kuunga mkono maamuzi hayo mapema hii kutokana na kuthamini kazi kubwa iliyofanywa na viongozi hao katika kipindi kilichoishia. Mfano halisi wa Arusha, tuna miradi mingi isiyo na kifani iliyotekelezwa katika awamu hii ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Moja, elimu bila malipo. Kwa mkoa wa Arusha kila mwezi tunapokea wastani wa Tanzania shilingi bilioni 3.871, hajawahi kutokea katika historia ya mkoa wetu.
Nukta nane haijawahi.
Mbili, huduma za maji. Hali ya upatikanaji wa maji vijijini ni wastani wa asilimia 75 sawa na idadi ya watu 1,378,784, wakati tunatakiwa kufikia asilimia 85 kama ilivyoainishwa katika ilani ya uchaguzi ya 2025.
1,000,000.
Kwa hali hiyo tumebakiwa na asilimia 10 tu kukamilisha lengo. Tatu, aidha upatikanaji wa huduma za maji jiji la Arusha ni wastani wa asilimia 99. Lengo la Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya 2025 ilikuwa ni asilimia 95. Kwa hiyo tumevuka lengo kwa asilimia 4, ni jambo la kujivunia. Sekta ya utalii. Sekta ya utalii ina umuhimu mkubwa katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya wananchi, hasa katika mkoa wetu wa Arusha na nchi kwa ujumla. Zaidi ya asilimia 80 ya watalii wote wanaoingia nchini wanatembelea vivutio vinavyopatikana katika mkoa wa Arusha na maeneo jirani. Kumekuwa na ongezeko kubwa la watalii katika mkoa wa Arusha. Idadi ya watalii wa nje na ndani imekuwa ikiongezeka kwa maslahi kama ifuatavyo. Takwimu za mamlaka ya eneo ya hifadhi ya Ngorongoro kwa mwaka 2023 2024, jumla ya watalii 908,727 walitembelea hifadhi hiyo. Watalii wa kimataifa walikuwa 553,875 na watalii wa ndani ni 354,753. Mbili, hifadhi ya taifa ya Arusha ilipokea jumla ya watalii 36,667 kwa mwaka wa 2024. Miundombinu imeboreshwa, hii ikiwa ni pamoja na kiwanja cha ndege cha Arusha kwa kufikia hadhi ya kimataifa kwa mwaka 23 24 kimeweza kuhudumia wageni 479,714 na kuwa na miruko 35,068. Kukua kwa makusanyo katika sekta ya utalii ni baada ya kazi nzuri iliyofanywa na Jemedari Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya uzinduzi wa filamu ya Royal Tour iliyo.
Iliyoingizwa mapato iliyoingizwa ongezeko la watalii kwa makusanyo ya Tanzania bilioni 800 laki tano bilioni 800.5 kwa mwaka wa 2023 na 2024. Mkoa wa Arusha una fursa kubwa ya huduma za kitalii ambapo una jumla ya makampuni ya kutoa huduma za kitalii yaliyosajiliwa yapatayo 1073. Kwa ujumla Arusha ni tumenufaika, tuna manufaa makubwa kwa sekta ya utalii. Kwa hali hiyo tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uthubutu wake na hatua, na hatuna zawadi ya kumpatia zaidi ya kumpa kura za heshima wakati ukifika. Nne, sekta hizo ni baadhi tu, lakini ukienda kwenye miundombinu ya barabara, umeme vijijini, umeme vijiji vyote 392 vimepata umeme na sasa tunaendelea na vitongoji. Kwa upande wa afya, elimu kwa ujumla, mikopo ya asilimia 10 ya makundi maalumu, yote hayo mkoa wa Arusha tumenufaika. Kwa hali hiyo ndio maana leo tunalazimika kuupongeza na kuunga mkono kwa dhati uamuzi wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa wa kumpitisha Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais kwa mwaka 2025, mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi na Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar, ambaye tumeona kazi kubwa iliyofanywa Zanzibar na sasa maendeleo ni makubwa sana. Hatuna budi kuwaomba na kuwasihi wenzetu wa Zanzibar kuthamini mchango huo wa Daktari Hussein Ali Mwinyi kukipatia Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea wake kura nyingi na za heshima. Ndugu mwenyekiti, mwisho, ingawa sio kwa umuhimu, tunaupongeza mkutano mkuu maalumu wa kihistoria uliofanyika Dodoma tarehe 18 na tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025, na tunawapongeza viongozi wetu hao kwa kuteuliwa kuwa wagombea, na pia tunampongeza ndugu Stephen Wasira kwa kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Tunaamini kuwa chama kitaendelea kuwa salama na busara zake na kwa uwezo wake tunaujua na kujenga hoja ya tunaujua wa kujenga hoja na kuwajengea uwezo wasiotambua na kuthamini. Tutafika tu mwaka huu katika kupata ushindi wa kishindo na wa heshima kutokana na uimara wa Chama cha Mapinduzi na kazi zilizofanyika. Tunawatakia maisha mema wateule wetu na kazi iendelee. Naomba kuwasilisha. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Piga kelele, piga kelele! Wanaounga mkono nyoosha mkono juu. Wanaoungana na tamko la mkoa wa Arusha nyoosha mkono juu. Mama Samia.
Mwenyekiti bwana.
Haya, mwenyekiti anapokea tamko rasmi. CCM oye! Wanaounga mkono tamko nyoosha mkono juu. Mama Samia, Mama Samia.